Kazi moja tu ambayo ninayo ya kufanya sahihi kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kutangaza matokeo kwa ngazi ya wabunge, lakini pia kwa ngazi ya rais. Kwa hiyo nitafanya hiyo kazi kwa niaba ya tume. Katika ngazi ya urais tulikuwa na jumla ya wagombea 17 kutoka vyama 17 vilivyojitokeza kuomba nafasi hiyo ya urais katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumla ya wapiga kura walioandikishwa katika jimbo la Ilongero walikuwa ni 139,821. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 136,130. Idadi ya kura halali ni 135,839. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 291,291. Sorry, 291. Narudia tena ni 291. Na katika wagombea hao 17 nitapita kila mmoja amepata kura ngapi. Rwamugira Mbatina Justus TLP kura 28. Mwalimu Salum Juma Chauma 168. Mwaijojele David Daud CCK kura 4. Mbaraka Hamisi Haji NCCR Mageuzi kura 43. Wilson Elias Mulumbe ADC kura 9. Kiara Majaliwa Po Sao kura 14. Doyo Hassan Doyo NLD kura 12. Busungu George Gabriel Ada Tadea kura 87. Twalib Ibrahim Kadege UPDP kura 2. Not Mwajuma Mirambo UMD kura 10. Saum Hussein Rashid UDP kura 36. Kingunge Ngombale Mwiru AAFP kura 25. Abdul Juma Mluya DP kura 15. Gombo Samandito Gombo CUF kura 536. Costa Jimmy Kibonde Makini kura 30. Almas Hassani Kisabia NRA kura 484. Daktari Samia Suluhu Hassan CCM kura 134,336. Asanteni kwa kunisikiliza. Hiyo ilikuwa ni nafasi ya wagombea waliojitokeza kuomba nafasi ya urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nafasi nyingine ambayo natakiwa kutoa matokeo ni nafasi ya ubunge kwa jimbo la Ilongero.
Wapiga kura walioandikishwa kupiga kura katika jimbo la Ilongero walikuwa 139,807. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 135,344. Idadi ya kura halali 134,920. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 424. Yafuatayo ni matokeo ya kura kwa kila mgombea kwa nafasi ya ubunge jimbo la Ilongero. Wagombea kama nilivyosema walikuwa 10. Idi Ramadhani Msasu UDP amepata kura 106. Fatuma Ntandu Nkumbi TLP amepata kura 171. Haji Haji Ramadhan Sau amepata kura 114. Jacqueline Emmanuel Msagala NRA amepata kura 116. Vernice Eliamlis Makupa NLD amepata kura 100. Fatuma Idi Rajabu Makini amepata kura 157. Dalfina Patrick Ngazija CUF amepata kura 899. Gulamal Haideral Hussein CCM amepata kura 131,721. Radhia Enea Chanyegea Ada Tadea amepata kura 402. Na Jumanne Mohamed Kunua ACT amepata kura 1134. Kwa mujibu wa matokeo haya na kwa nafasi ambayo nimepewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, nachukua nafasi hii kutangaza mshindi wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Ilongero. Na mshindi wa ubunge kwa jimbo la Ilongero ni yule aliyepata kura nyingi kuliko wote, naye ni Gulamali Haideral Hussein. Namtamka kuwa mshindi wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Ilongero kwa uchaguzi uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Na mshindi huwa anapewa cheti, si ndivyo? Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kumpa cheti cha ushindi kama ishara ya ushindi wake. Naomba asogee.